Ni kwa wanawake ambao wameolewa au wanaishi na wapenzi wao, na kuhakikishia kama utafanya mambo haya, mumeo atakupenda na hawezi akakusaliti au akawaza kutoka nje ya ndoa yako. Jambo la kwanza ambalo mwanamke unatakiwa kulifanya, mwite kwa jina lake la mahaba, habi. Jambo lingine, usijibizane naye anapokuwa anaongea kwa hasira. Jambo lingine, kuwa mwepesi kuomba msamaha pale unapokosea. Usisubiri kuambiwa kosa lako ndio ukubali kuwa umekosa. Jambo lingine, mheshimu anapokuwa na mazungumzo na ndugu jamaa pamoja na marafiki zake. Jambo lingine, usimfokee anapochelewa kurudi, msubirie, umuulize akiwa katuliza akili. Jambo lingine, mkumbushe kila mara kuwakumbuka wazazi wake, wapende wazazi wake, usiongelee mabaya ya wazazi wake kila wakati, au ikiwezekana usiongelee kabisa jambo hilo ambalo linahusu familia yake au wazazi wake. Jambo lingine, akikasirika usimsemeshe, mwache atulie, ndiyo umpe pole na kutaka kujua kaudhika na nini. Jambo lingine, mwandalie chakula akipendacho kwa furaha, hata kama wewe haukipendi. Tunza mali zake hata kama ni chache, hakikisha zinaongezeka. Mbusu kila anapoenda kazini na anaporudi kutoka katika mihangaiko yake. Mtakie baraka kila anapotoka nyumbani. Mungu akulinde, Mungu akubariki mume wangu. Mkumbushe kutunza muda. Muoneshe hisia zako zilizopo. Tabasamu kila mara unapomtazama usoni. Mkague kama amependeza kabla hajatoka. Amka mapema kabla yake. Mtamanishe tendo kabla hajakuhitaji. Mpe tendo la ndoa kwa mihemko ya hisia zako. Msifie kila mara yeye kuwa ni mume bora. Msifie kuwa ni baba bora kwa wanao. Msifie kabla ya kuanza tendo la ndoa na baada ya tendo. Msifie hakuna mwanaume kama yeye. Msifie kuwa ni handsome hata kama ana sura mbaya. Msifie kuwa ana nguvu zote. Msifie kuwa ni mwelewa kwako. Msifie kuwa anajua mahitaji yako. Mkumbushe sana ibada kuliko vitu vyote. Mpe nafasi ya kujieleza akiwa ana jambo. Mshauri vizuri kwa jambo lolote. Mpe nafasi ya kukushauri. Mshirikishe mambo yako kila mara. Usifanye yale aliyokukataza. Umeona mambo kama haya na mengine ambayo sijaorodhesha hapa humjenga mwanaume kisaikolojia na kumfanya awe imara zaidi na kujua kuwa yupo na mwanamke anayejitambua zaidi. Faida ya kufanya haya ni kwamba mwanaume atakuheshimu, atakuogopa kwa nidhamu yako, atakukumbuka kila mara, hataweza kuwa mbali na wewe kwa muda mrefu, atakuwa mgumu kutoka nje, atakuwa uhuru kukushirikisha mambo yake. Kwa masomo zaidi, subscribe katika YouTube chaneli yangu uweze kupata na mengine mengi usiyoyafahamu. Asante.